Ukiangalia uthubutu wa vijana wa sasa hivi ambao wanachipukia kwenye siasa na enzi zenu, unaona utofauti gani?
Kuna utofauti hata wale waliokuja kabla yetu na sisi kuna utofauti wake. Kipindi hichi kwa bahati mbaya nikisema kidogo siasa zetu zimepooza na zimepooza sio tu siasa za medani ya kitaifa bali hata vyuo vikuu. Ukiangalia historia yetu ya kisiasa miaka 70, 60, 70, 80, 90, vyuo vikuu ndo zilikuwa sehemu chem chem za siasa, lakini ukivuka kuanzia 2000 mpaka leo ile temperature imepungua sana kabisa.
Imeshuka labda pengine kwa sababu serikali inawabana vijana. Mfano serikali ilizuia wanafunzi wa vyuo vikuu kujihusisha na siasa za kwenye vyama vya siasa, badala yake waendelee na siasa za vyuoni, kwa sababu unajua wanasiasa wengi wanachipukia kutoka vyuoni na wanapata ile connection kama wanajihusisha na siasa za vyama vya siasa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ili kitendo unalichukuliaje la serikali kuzuia wanafunzi wa vyuo vikuu kujihusisha na siasa za vyuo?
Mimi binafsi siliungi mkono. Siliungi mkono kwa sababu siasa ni sehemu ya jamii. Na kama mtu anaruhusiwa kupiga kura akati ana umri wa miaka 18, maana unamruhusu kufanya maamuzi ya kisiasa, iweje umzuie mtu ambaye amevuka miaka 18 kufanya harakati za kisiasa?
Maamuzi.
Kimsingi serikali na hikma zake imeamua hivyo, pengine wanaona mengi zaidi, lakini kwa upande wangu sikubaliani nalo kabisa, sio sahihi.
Unaona sio sahihi.